Nilikuwa nimeitoa iwe imeshaenda na mimi nibaki tu na maumivu yangu. Kwao nilipitia hiyo changamoto.
Kwa hiyo Blaza yeye alikuambiaje sasa baada ya Yesu, sababu ndio ulimtumia hela, yeye amtumie huyo?
Yaani bro alinitumia mimi 50,000.
Akutumia 50,000.
Mimi nikaziunganisha nikamtumia mtu aliyesema nimtumie.
Ni wakala wa mambo ya leseni.
E, mambo ya leseni, yuko kwenye leseni. Na ni kweli alikuwa kwenye leseni.
Sasa
Lakini sasa na yeye ikawa inatakiwa anavyomtafuta yule mtu mwingine amuelekeze situation kwa iko hivi na hivi na hivi na hivi, lakini yeye akamtafuta kwa namna ya kutaka anisajilie leseni. Unaona, kwa yule jamaa alivyokuwa anahangaika kusajili leseni, wakaja wakamwambia kuwa huyu ile lena yake imeisha muda wake. Kwa hiyo ili tumpe leseni inatakiwa tumkague, tuangalie kama kweli anaweza kuendesha na nini. Na unajua kumchukua veko ni lazima umlipe tena na nini.
Umlipe pesa.
Na mimi nilikuwa sina hiyo hela, na hela ikishakuwa deposited hauwezi ukaitoa. Kwa hiyo na yeye alikuwa tayari ameshai deposit hiyo hela.
Ukaitoa. Alideposit kwenye mamlaka husika.
TRA sasa.
Kwa hiyo sasa wewe ulipigwa kwa kifupi, ulipigwa, ulitapeliwa.
Kwa hiyo maana yake hapo mimi nilipigwa, siwezi nikasema kama ni utapeli, ila niliingizwa mjini.
Uliingizwa mjini huku unajiona pesa umetuma mwenyewe.
Niliingizwa kabisa.